Mimi naongeaga kama darasa, siongei kama mawaidha. Huwa napenda kukaa kama darasa, na kuna nafasi ya maswali. Wanawazuoni wako hapa wajibu maswali mbalimbali katika zile ajenda ambazo nitaziwakilisha kwa lengo la kutaka kuelewa kwa muda mfupi. Ndugu zangu, hatuna muda mrefu wa kuwa hapa, tuna muda mfupi sana na tutaendelea na majukumu mengine, lakini hutuba imezungumza vizuri sana. Khatibu, jazakallahu khaira, Mwenyezi Mungu akulipe kheri. Ndugu zangu wanawazuoni mliopo, mwenyekiti wetu wa BAKWATA wilaya natakuwa uwepo wako, mashehe wote na wanawazuoni wote, niseme tu kwamba itifaki imezingatiwa. Sisi wachache ambao tutabaki, wale wana dharura, mtu atoe kila ana dharura muhimu, lakini sisi ambao bado tunaona dharura za muhimu hatuna kwa sasa hivi, labda kwa baadaye, tusitoke, tusubiri, tusikilize, tukumbushane. Tunajua mnajua hapa chini hakuna maamuma, wote ni maimamu, wote ni alim, lakini tukumbushane. Tufanyaje? Nitagusia vitu vitatu. Vitu hivi vitatu ndiyo darasa katika mwezi huu wa Ramadhani, katika kumi hili la mwisho. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, awwalu min ramadhana rahma wa wastuha maghfira wa akhiruha atqun minan nar. Mwanzo wa Ramadhani ni rehma, si ndio? Rehma si unajua maana yake? Kwa hiyo imepita rehma, Mwenyezi Mungu atupe rehma yake. Wa wastuha, na katikati ya Ramadhani maghfira, Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu. Lakini hii ya mwisho ni atiqun minan nar, ni kuwekwa mbali na moto. Katika hii atiqun minan nar kuna mambo matatu tunayo katika wiki hii. Ama jambo la kwanza, al-itikafu, tuna itikafu. Tuna itikafu katika kumi hili. Wa hadha sunna, na hii ni sunna muakkada iliyokokotezwa watu waifanye fil masjidi, katika msikiti. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe katika maisha yake yote alikaa itikafu. Wa hadha ibada, na hii ni ibada. Kitu alichokifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ibada, shukrani. Ni ibada ambayo ni wajibu kwetu sote tukifanya, si ndivyo? Lakini kila ibada ina utaratibu. Kila ibada ina utaratibu. Leo nilikuwa msikia imamu anasema mje mlale itikafu, hamna watu wakubwa, hamna, wanakuja watoto watoto tu. Bado mashehe tumekuwa wavivu wa kuwapa faida ya itikafu na lengo la itikafu. Wengi wanajua ni kuja kulala na kula. Sasa mtu anasema si bora alale nyumbani, anaona alale nyumbani. Lakini itikafu ni wajibu ala kulli muslim, ni wajibu kwa kila Muislamu anapoona anataka kufanya itikafu akae aqilu, lakini awe ni mwenye akili timamu. Muislamu mwenye akili atakiwa akae nini? Itikafu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikaa itikafu katika kumi la mwisho. Sharti zake na utaratibu wake ni kama ifuatavyo. Tusikilizane, tukumbushane, maana kwa wakati mwingine tunazikosea hizi ibada, ndio maana mambo hayaendi, si ndivyo? Ndio maana mambo hayaendi. Wayashtarutu an yakuna almu'takifa tahira, imeshartiwa kwanza an yakuna almu'takifa, mwenye kukaa itikafu tahira, awe ni msafi. Tahira min hadath al-akbar, kutokana na uchafu mkubwa, kutokana na uchafu